Pita, Pita, achana yeye, Pita.
Sinakwambia kuna ndazimu wanakaa. These are mad people, including you.
We, nani?
Including you. Acha tupigane. Tuone nani ako na nguvu.
We.
Wacha tuone nani ako na nguvu.
Hebu nisikia.
Nani ako na nguvu?
We. Pita, achana yeye, Pita. Pita, achana, Pita, achana yeye.
Kwani wewe ni nani? Kuja hiyo. Hii nyumba yenu inalala bila vioo.
Sasa story yako ndivyo nataka nikuje leo, nimekuja leo ndivyo tujue your story venye iko.
Unajua mimi okay, wakili mimi hatujuani sana.
Yes.
We talked through the phone.
Yes.
Na mimi nikasema wakati ulinipush na text unaambia ukanipigia simu tukaongea sana, ukaniambia you want to meet Mama Brenda.
Yes. Yes.
Na mimi nikakwambia kwamba I'm not going to block anyone from kuingia kwa hii kesi.
Yes. Yes.
Kama wewe unajua kwamba unajua sheria ya mashamba na unajua venye inafaa.
Yes.
You are coming in as sijui umemwita Beatrice Nyambura.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Finya hiyo padlock.
Oh, nikufinyie.
Hiyo nikwambia sitaifinya mkiwa
Ulifika vizuri?
Nilifika vizuri na nyinyi.
Sisi tuko salama.
Tuniuziage hii salamu na nitakuwa tuna nini.
Habari. No. Mama Brenda.
Nzuri sana.
Yes.
Huyu asalimia nangi sijui kwa nini.
Mzee, mimi unajua naona ni kaa tulikuwa tuna wewe jana mama.
Sasa ndio maana wewe unisalimii.
Mimi sionangi, unajua safari yote tumekuwa pamoja hata kuongea na simu. Sasa sionangi ikiwa big deal.
Hata naona unanimisigi vibaya sana. Siku mbili na mko hapa.
You.
How are you?
Fine.
Yes,
Yes.
he is my number one fan.
Brother.
Number one fan pale kwenye YouTube.
Umeanza kuniletea mpaka mafana. Umeanza kuniletea mpaka mafana.
No, he called me eh. Na kuna maneno aliniambia na nikasema at least nimlete muongee. Na sikuwa nataka hii kitu ikue kubwa. Unajua kuna mahali ambapo unaonanga kuna danger. So the moment I see there is some danger, wanga naweka kizuizi, kitu ambayo inaweza protect kusikuwe na vita kubwa.
Na kuzuia kwako kumekuwa nikaa kwa Baba Brenda.
Mi nazuianga mambo isifanyike vibaya.
Kuzuia kwako kumekuwa nikaa huyo. Mimi siku hizi mwanaume hawezi niambia atazuia chochote.
Yeah,
Niitikie sawa. Fani umeletwa. Fani anahitaji nini?
Yes.
Fani anaitwa nani? Au nimuite tu Fani nitosheke.
Okay.
you didn't let me finish eh?
Yes.
Alinipigia simu na
Aki msije juu kichoma by the way.
oh, kuna alinipigia simu na kaniomba namba ya kina Nyambura.
Okay.
Nyambura.
Ya, akasema
By the way tulikuwa tunaongea na Nyambura.
yes.
Mtakaa au mtapumzika? Unajua mimi nasikia mpaka nyumba ikiwa na joto.
Kuna joto.
Kuna bwana nibebe mpaka vitu.
Acha nikusaidie.
Oh, go kwenye kuna nini?
Tukae hapa.
And before you come nilikuwa nakunywa maji. Nimeiweka wapi? Anyway, una notice bottle iko na maji.
Hapana, unajua tumeona ukitufungulia tu.
Tumeingia.
Nimeweka wapi? By the way, unajua siku hizi nasahau. Karibu mgeni.
Okay, asante.
Oh.
Hata wewe nikwambie karibu.
Ah, ah.
Karibu huku, acha nisikae katikati yenu.
Oh, acha ni songa tu, kaa karibia tu hapa.
Utasimama tu. Songa huko.
Alinipigia simu na akaniomba namba ya nani, Mama Nyambura. Tulisumbuana naye sana, lakini I finally gave him the number. Wakaongea ongea na kina Nyambura na akasema that atakuwa na anajitolea kukua wakili wa kina Nyambura kuhusu hii kesi ambayo imekuwa ikiendelea.
Na sasa kaa anajitolea kuwa wakili wa kina Nyambura. Surely. Si angekuwa kwa kina Nyambura.
Tulikuja naye huku sababu there is a reason eh. Pia hata ningependa kwanza stay kumuongelelea. I'm not favoring anyone. We are here to have a discussion because the direction he was taking, it was not a good direction. Yeah, ningependa ajitambulishe.
Alikuwa anateka.
Okay. Kwa majina naitwa Wakili Jenga. Nafanya kazi kule Moffat Advocates. Ndio tunafanya kazi Tunafanya kazi, tunaenda kutetea wanyonge na watu wale ambao haki zao tunaona maybe zinaegemea pande moja ama wanafinyiliwa.
Na kwa nini huko pia huyu mtu hata mnyonge zaidi hapa ni mimi?
Sasa ndivyo nimekuja, ndivyo
Utanitetea hata mimi?
lazima tuangalie ukweli wa maneno mahali huko. Ndivyo tumekuja ni tujue chanzo ama tujue chanzo na vile mambo iko, ndivyo tusikue upande moja, tusikie habari pande hii na pande hii ingine.
In fact, he wanted to file the case, eh?
Yes.
Now to file the case suing who?
Hii mambo imekuwa kombo. Unajua Mama Brenda, mimi nikiona mambo inaharibika nilikwambia lazima tutengeneze. Na he was alikuwa na, unajua wakati aliniambia ako pale Laikipia, amefuatilia, amekuwa akitufuatilia kwenye mtandao. Nilimwambia hakuna kitu ambayo haiwezi ongelelewa na sikuwa nataka hii mgogoro ikuwe mgogoro kubwa. And kuna kitu niliambiwa na my grandfather. Muthitwo na muthitani othe ni mahomaga.
Wote watahomaga.
Mwenye ameshtakiwa na mwenye ameshtakiana wote uwanga wana hema.
Yes.
True.
Na sikuwa nataka hii kitu iende ikue mbaya, ndio nikamwambia akuje Nairobi. In fact, he was at my office today in the morning na tukaongeongea motivation. Sasa mimi
Ya aina gani hiyo?
nimemwambia akuje tuongee Mama Brenda, sababu hakuna kitu yenye haiwezi ongelelewa.
Sawa, amekuja tuongee.
Yes.
Na umefanya vizuri kuja tuongee.
Okay.
Tunaongea kuhusu nini?
Okay.
Na chini umesema unaitwa?
Mimi naitwa Wakili Jenga, nafanya huko Moffat Advocates. Sasa nakuanga fan wa rafiki yenyu hapa huko TikTok. Nikaona kuna video imewekwa ya kesi ambayo ilikuwa inaendelea ya msichana ambaye anaitwa Beatrice Nyambura, mtoto wake anaitwa Raymond Shikwekwe na mama yake Agnes. Sasa kwa hii kesi naona ulikuwa unataka kumfurusha kwa boma yako.
Ni vile uliona?
Kwa vile niliona na venye tuliongea na wao na simu wakanielezea. Sasa nilikuwa nataka nikuje, waliniambia kuna shamba ambayo imeandikwa mtoto wake Raymond Shikwekwe.
Wakakwambia na wafukuza?
Sasa nilikuwa nakuja, akanipigia na akanipatia all the documents and I have all them here. Yes.
Naona tungefanya ikuwe mbaya, ingekuwa mbaya zaidi.
Sasa hata sijajua kama mjaiacha kufanya vibaya au umeichafua zaidi.
Yes, hii mambo ni kuelewana tu.
Una uhakika? Na hao watu wenye uliongea nao uliona kama hao ni watu wa kuelewana?
Tutaelewana. Niliona venye tu tuliongea na wao.
Hello, wewe nako wewe? Haya, hebu harakisha kidogo ukuje nyumbani. Kuna mgeni amekuja hapa nasikia ni wakili, kuja tumsikilize. Sawa basi. Ati sasa uliongea na hao watu.
Sasa tuliongea na Beatrice Nyambura.
Uliongea na Beatrice.
Yes.
Beatrice akakwambia kuna mama anawafukuza kwao.
Akaniambia mtoto yake kuna shamba ambayo kuna mtu anataka kumnyang'anya. Sasa ndivyo nimekuja kujua mwenye anamnyang'anya anamnyang'anya kwa nini, na niko na all the documents are the title deed are here with me. Ndio nataka tujue, tutaki kwenda huko mbali kwa kotini, kwanza tusuluhishe hii mambo hapa, hivyo tujue kama tutaelewana.
Na sasa nikuulize, sababu hata ni wewe ulikuwa unapeleka kesi kotini.
Yes. Yes.
Nikuulize tu. Haya, unaipeleka kotini.
Yes.
Unaipeleka kotini sababu mimi nimefanya makosa gani? Au ni nini hapo unaona ya kupelekwa kotini? Kaa Beatrice alikuambia na wafukuza.
Sasa yes.
Surely hata wewe logically speaking.
Yes.
Kuna mtu anaweza amka tu hivi kama mwendawazimu aingie kwa ile gate akuje anifukuze?
Kunaye anaweza fanya hivyo?
Najua kwa sheria tunafuata haki. Hatuwezi assume mambo. Ndivyo tumekuja na document juu saa amekuwa akicomplain kuna shamba ambayo iko huko Laikipia ambayo aligawiwa. Na sasa ndio nataka tujue kwa nini unataka kumfurusha ama kunyakua shamba yake.
Hakukwambia kwa nini namfurusha akitumia tu?
Hakuniambia.
Hakukwambia.
Hakuniambia.
Alikwambia tu huyo mama alitoka kwake Meru akakuja Laikipia na akaanza kutuambia toka toka toka.
Mambo yenye aliniambia shamba ya mtoto. Na sasa
Shamba ni ya mtoto, mtoto alitoa wapi hiyo shamba?
mtoto alipewa shamba na bwana yako.
Bwana yangu au bwana yake?
Alipewa shamba na bwana yako.
Oh, sasa amekuwa bwana yangu.
Sasa ndivyo tunataka tujue kwa nini wewe unaenda kinyume na bwana yako na yeye ndiye ali.
Wewe nikuulize wakili, wewe ulikuwa unashtaki nini?
Yes.
Sababu you told me that you wanted to take this case to the court.
Yes. Yes. Yes.
Ulikuwa unashtaki nini?
Nilikuwa
Mhm.
nashtaki huu mama kwa sababu kuna huu client wangu analalamika na vile anahuzunika venye wanaweza furushwa nje juu hawana uwezo na hawana uwezo wa pesa.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
Kwa kifupi mimi ni pro bono lawyer.
Mhm.
Mimi huwa nasaidia wale ambao hawajiwezi, wanyonge.
Mm. Mhm. Mm.
So mi ndio nikajitolea nikaamua wacha ni represent huu mama ili aone haki yake wakiwa na mtoto yake.
Mhm. Mm. So nikuulize, unajua wakati ulinipigia simu na ukaniambia that you've been following what I'm doing and what we hizo vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika.
Yes. Yes. Yes.
Did you do the due diligence about this case? Ama wewe ulisema ya kwamba you're going to attack
Uliona tu watu wanalia wanafukuzwa tu ukaenda kwa wao?
Tumekuja na wewe vizuri na tukaongea na ukaniambia that you have facts.
Yes. Yes. Yes.
Did you ask yourself how these two, mother and daughter and grandson acquired the land?
Yes. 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 Tuliongea na wao in fact.
Mhm.
Tukakutana na wao wakaniletea title deed na tukaenda huko kwa Ministry of Lands and we do the research and tuka find out the right owner of the land is Raymond Shikwekwe.
Mhm. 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 Raymond Shikwekwe.
Yes.
Na wewe unafeel huyu anafurusha?
Yes. Sasa ndivyo tumekuja kuwatetea.
Did they give you hiyo ni story yao.
Yes.
Walikupea story yangu.
Sasa story yako ndivyo nataka nikuje leo, nimekuja leo ndivyo tujue your story venye iko.
Unajua mimi okay, wakili mimi hatujuani sana.
Yes.
We talked through the phone.
Yes.
Na mimi nikasema wakati ulinipush na text unaambia ukanipigia simu tukaongea sana ukaniambia you want to meet Mama Brenda.
Yes. Yes.
Na mimi nikakwambia kwamba I'm not going to block anyone from kuingia kwa hii kesi.
Yes. Yes.
Kama wewe unajua kwamba unajua sheria ya mashamba na unajua venye inafaa.
Yes.
You are coming in as sijui umemwita Beatrice Nyambura.
Yes, Beatrice Nyambura.
Beatrice Nyambura's and huyo mwingine Raymond Shikoko na huyo mama yake Agnes.
Raymond Shikwekwe. Yes, Agnes. Yes.
Now kama unaingilia hizi kesi lazima ujue hii kesi ilianzia wapi na ikamalizikia wapi.
Yes. Yes. Yes.
Did you dig deep kuweza kujua hii shamba waliweza kuacquire kwa njia gani? Because that is the question that I've been asking myself and I was not for tukuja hapa tufanye mambo ikuwe mingi ikuwe complicated.
Yes. Okay, sasa tukifika hapo ndivyo niende huko, nilikuwa nataka niende huko kotini. Sasa ndivyo mngekuja mlete evidence yenyu, ndivyo saa we compare with my evidence, ndivyo tujue shamba ilianzia wapi ama ilitransferiwa through the legal means. Yes.
Haya ndio huyo mama Brenda.
Sasa Mama Brenda, ndivyo tumekuja huku, ndivyo tujue chanzo cha hii kesi.
I'm amazed sababu wewe wakili ni mtu mzima, eh?
Yes. Yes.
Uko na familia kwanza, tuanzie hapo.
Yes, niko na familia.
Uko na familia?
Yes.
Na sababu uko na familia, si uko na watoto?
Yes. Yes.
Is it normal for you utoke hapo nje ya gate kwako, mtoto mwenye utameet akiwa wa kwanza, umwambie wewe mtoto, kuja, mama yako ni nani?
Yes. Yes. Yes.
Akwambie. Uwashike uende uwagawie shamba. Does it happen that way? Is it possible to happen that way?
But by any chance it can happen because you can give it freely. Maybe if you You see maybe someone is struggling or there are those people who
Na sijakuuliza mtu mwenye amestruggle, mimi nimekuuliza basically the first shed you met, ukiopen gate yake, unaweza chukua huyo mtoto na uende umpe shamba.
yes, yes, yes.
Wewe unataka kujua kama wana shamba au hawana. You just go and give.
On the first meeting
Does it happen? Ina happen hivyo?
it doesn't happen. Lazima tujue kwanza huu nimemjua aje ama tumejuana aje ama nimejua venye wameishi, ndivyo saa nijue kama naweza mgawia ama venye naweza msaidia.
Na sasa hapo ndipo naona pale uliwapata hukuwauliza maswali na hawakukupea vile inatakikana, sababu akikwambia Shikwekwe ni mtoto wake na alipewa shamba na bwana yangu kama nani?
Yes, yes, ajibu. Okay, yes, okay. Sasa ndivyo nataka tujue sasa pande yako ama bwana yake kukuja, ndivyo tujue alimpatia kivipi. Yes,
Haya, shida kubwa hapa sana, shida kubwa yenye iko hapa si hata mtoto wake kupewa shamba.
yes, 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 yes,
Kama wanaume mnapeana mashamba hivyo siku hizi, better you, umebarikiwa ni sawa.
yes,
Shida kubwa hapa ni eti ni shamba yangu.
yes. Okay.
Alikwambia ni shamba yangu amepewa.
Hakuniambia. Kenye mimi nafuata saa hizi, nafuata the documents that I have. Na inasema ya kwamba hii shamba ni ya Raymond Shikwekwe. Hiyo tu alipewa na Gitonga.
Alipewa na Gitonga.
Na hiyo ndio mambo inajulikana.
Na hapa wakili ndio nakuuliza.
Yes,
Kama ulipowaona na ulifanya research yako, si umesema umeenda mpaka kwa land?
yes. Yeah, nimeenda huko.
So I believe you should have knowledge of 2-3 transactions ya hizo shamba.
Yes. Okay.
At least tumeweza kubackdate, ilitoka hapa ikakuja kwa huyu ikafikia Shikwekwe.
Yes.
Wewe naona uko na information ya kutoka kwa huyu kuingia kwa Shikwekwe na kuwa kwa kina Nyambu.
Yes. Okay.
Sasa hiyo information yenye hawajakupea ndio nitakupea.
Yes. Okay.
Hiyo shamba yenye iko Laikipia ni urithi wangu, ni inheritance kutoka kwa baba yangu.
Yes. Okay. Yes.
Nikapewa hiyo shamba ikiwa na nyumba ngapi?
Yes. Mbili.
Moja imekamilika na ingine haikuwa imekamilika.
Yes.
Na yes, there is some development, kulikuwa stima, kulikuwa maji, kulikuwa na kila kitu. Of course, sababu ni boma yenye tulikuwa tunakaa.
Yes. Okay.
Nimezaliwa pale, nimelelewa pale.
Yes. Yes.
After my dad kupass, ikaonekana mama hawezi kaa wapi huko.
Yes.
Tukarudi Nairobi.
Okay.
Kukaa Nairobi mimi sikukaa sana, nikaolewa.
Yes. Yes.
Kuolewa nikatoka Nairobi ndio nikakuja hapa Meru.
Okay.
Unasikia Laikipia ndipo kwangu, lakini sikai huko.
Yes.
Kawaida ya wanaume nikamwambia mume wangu twende tukakae wapi? Pale.
Okay.
Akakataa, akasema itaonekana nikaa mimi nimemuoa.
Yes. Yes.
So whatever it is.
Mm.
So mimi nikasema hiyo shamba niko na kijana huyu mmoja anaitwa Filo.
Mm. Yes.
Now it comes a time penye naona as you grow, wacha hii shamba sababu kijana wangu ni huyu nimpe.
Okay. Yes. Yes.
So I wanted to transfer it ikuwe ya huyu kijana.
Okay. Okay.
My husband being my husband, na by the way mimi sijai muona akiwa na kasoro za hapa pale hivyo, sikujua.
Okay. Yes.
Mimi nikamwaminia nini? Those transfers.
Okay.
Hiyo ni story ya bwana yangu.
Okay.
Hapa Nyambura alikwambia nanijua, Nyambura alikwambia alikuwa tumekaa mimi na yeye kuna uhusiano gani? Au wenye walimpea shamba? Alikuambia?
Okay. Beatrice Nyambura aliniambia yeye alikuwa mfanyakazi wako.
Exactly. Alikuwa mfanyakazi hapa na alikuwa ameolewa.
Yes. Yes.
Tunaona huyo mtoto anaitwa Shikwekwe.
Anaitwa Shikwekwe.
Nilikuwa nimemwajiri na nimemwajiri bwanake.
Yes.
So hawa watu walikuwa wanakaa hapa.
Mm. Yes.
Hata huyo mtoto mimba ameilea tu nikiwa hapa.
Yes. Okay.
Later on.
Yes.
So I'm talking about, is it 7 weeks ago or a month?
Yeah, two weeks hivi three.
3 weeks ago hivyo.
Okay.
Ndio even hata mimi mwenyewe nilikamkujua mtoto wa Nyambura si wa bwanake.
Yes. Yes. Okay.
Mtoto anakuwa ni wa nani? Ni wa bwana yangu. A man being a man, unajua huwezi bishana ulizaa lini, ulizaa mi, I don't know, sikuuliza maswali kaa hayo.
Okay.
Though I was hurt.
Yes.
Ukiangalia Nyambura, Nyambura is almost age mate ya dada yangu.
Yes.
So mi penye nilijaribu kufikia huyu msichana ukimuuliza huyu mtoto ni wa nani, anasema ni wa bwana yangu.
Okay.
Bwana yangu nikimuuliza mtoto ni wa nani, oh. Ikaenda hivyo, hiyo hata haikuwa.
Okay.
Within, in a span of those 3 weeks, it's when I realized that huyu mzee kuna nyumba anajengea akina Nyambura wapi?
Okay.
Laikipia.
Okay.
Ndio nilijua niko na mali yangu wapi?
Laikipia.
Laikipia.
Okay.
Only to realize hata shamba yenye wanaongea kuhusu ni hii ya yangu.
Yes. Yes.
When I trusted this man
Okay.
kutransfer shamba ape kijana wetu, alireplace kijana wetu na mtoto wa Nyambura.
Okay. Okay.
Wewe nikuulize, vile uko na vile mimi ni binadamu, ndio nimekuuliza, ni kawaida mwanamke kuamka asubuhi na pe mtu mwenye ako karibu shamba?
Yes. Yes. Kwa hiyo ni ngumu, labda yale mambo nimesikia sana sana, watoto hurithi kutoka kwa baba yao. Sasa hapo umesema Nyambura, mama ya Raymond Shikwekwe, alikuambia huu mtoto ni wa bwanako.
Very good.
Ulijua aje ni mtoto wa bwanako? What did that tell you?
Kuwafanyika DNA, it was a total mismatch between my husband and the child. So huyo mtoto si hata wa I have no problem with that, sawa, nimejua hivyo. Sasa nikuulize, mimi mwenye sina mtu, mimi mwenye ni makosa kabisa, my inheritance kwa total strangers, just am I not betrayed?
Lazima upate justice.
Nyambura ameni betray.
Alikubetray juu sasa, alikubetray.
Bwana yangu alini betray.
Sasa after kujua hiyo mambo, after doing the DNA test, wakati uliongea na bwanako?
Sawa, niliongea na bwanangu. Nimekupea vile hiyo story yote ilikuja.
Uliniambia.
Msomi wewe.
Yes.
Wewe si ni msomi?
Yes.
Niambie, hapo ni makosa gani nimefanya? Uko tayari kwenda kotini?
Yes.
Unaenda kushtaki nini?
Sasa hii shamba juu sasa juu niko na document, nataka tujue venye.
Wachana na documents.
Yes.
Wachana na documents.
Yes.
Wachana na documents. In fact, wakili mzuri, ebu weka hizi makaratasi hapa chini.
Yes.
This is, kuna kesi zingine unaambiwangwa it's common sense.
Lakini kwa sheria kuna
Ngoja kwanza. So you have your common sense.
How many cases have you handled? Because you bothered me a lot.
yes. Yes. Yes.
Ukaniambia you have facts on the table.
Yeah.
You want to put all the facts on the table.
Yes.
Ukaniambia that unataka kufanya nini? Kila kitu unataka kuiekelea kwa meza na unajua venye utatetea kina Nyambura.
Yes. Yes.
So you told me to bring you here.
Yeah.
Hebu tuambie ni cases ngapi ambazo umefanya nini?
Yes.
Umehandle na where do you see where are facts in this case?
Okay. Okay. Cases zenye nimekuwa nimehandle successfully, nimekuwa na 20 cases. Zingine hata zinahusiana kama hii kesi yenye tunaendelea. Sasa huyu amesema ati tuweke sheria chini.
Sijaweka sema uweke sheria chini. Mimi nimekwambia kwa muda.
Eh?
Bila ati ku quote, quote and quote constitution.
Yes.
Wewe nimekuuliza hapo, mimi kama Mama Brenda,
Yes. Yes.
ni makosa gani nimefanya? Si umeniambia ulikuwa unaenda kesini sababu kuna mwenye amefinyiliwa.
Yes.
Nikuuliza just common use. Akili tu.
Yes.
Nani amefinyiliwa hapa sana?
Kwa
Nani ananyang'anywa hapa?
hakika wewe umefinyiliwa juu bwanako haku involve kwa hii transactions yote. Na sasa kwanza hata ningetaka kujua juu hii transaction ya shamba nowadays lazima.
Na si ungetaka kujua ile kitu umesema.
Yes. Yes.
Samaa umeniambia huyu mtu alikuwa anaenda kotini.
Yeah. Yeah, alikuwa anaenda kotini.
Haya, so I do believe kwa hiyo safari yako ya kwenda kotini ulikuwa umecombine facts zako vizuri, evidence yako vizuri, na umefikiria hii kitu before you rush to go to court.
Yes. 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 Yes.
Surely umesikia story yao, umekuja nimekupea story yangu.
Yes. Yes. Okay.
Bwana wakili, na heshima yote yenye tu iko hapa, nakuuliza, ulikuwa unakimbia kotini
Yes. Yes. Yes.
na uko hapo ukiniambia you have the documents.
Yes.
Is it documents that shows the land? Au hakika mimi mwenye nakwambia this was our home?
Lakini acha nikwambie, huwezi nikuje uniambie kwa mdomo ati hii shamba tuseme hapa ni kwako na hujanionyesha document for verification.
Wewe unaona kama hapo nafanyiwa haki?
So ndivyo saa tumejua hii shamba ni ya Raymond Shikwekwe, ndivyo saa niko na hii document juu inaonyesha ownership. So huu mtoto lazima apate haki.
Oh, sababu pale ulienda ukaonyeshwa document, Mr. Lawyer, now you are okay. So you don't care ile document utapewa, whether it's fake, whether it's genuine, mradi they have a document.
No, earlier I told you that we verified from the Ministry of Lands na tuka Tukaangalia na tukajua kwamba shamba yenye iko Laikipia ni ya Raymond Shikwekwe. Sasa
Kuwa tayari mwanaume. Siku niambie tunaamka asubuhi kuna kesi unakimbia kotini tena nakaa hapo unasikia baba hajadangi hivyo.
acha sheria lazima ifuatwe.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.